Je, unajua kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi mimi na wewe kuna nguvu za giza na kuna watu wabaya kabisa ambao hutumia nguvu za giza kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha ya wenzao ama maisha ya watu wengine na kuyafanya magumu kabisa, lakini huenda mbali zaidi na kuweza kuharibu ama kuiba nyota za watu hao ambao ni wazuri na kuwafanyia mambo mabaya. Lakini vile vile tu si mambo mabaya tu, lakini bado anaweza kafunga riziki kabisa kwa nguvu hizo za giza. Sasa hapa nitakufundisha namna gani ya kuweza kujiepusha na nguvu hizo za giza. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee. Kama nilivyokuambia kwamba katika ulimwengu tunaoishi mimi na wewe kuna nguvu za giza ambazo humilikiwa na baadhi ya watu. Japo serikali yetu haiamini nguvu za giza bali huzungumza kuwa ni sayansi. Lakini kati yangu na wewe au wewe na mimi tunajua kwamba kuna nguvu za giza. Nguvu za giza hizo hutumiwa na watu wabaya. Watu wabaya hao mojawapo ni kama wale wachawi ama washirikina. Ni watu maarufu sana kwa jina hilo la uchawi na ushirikina, kwa sababu vitu wanavyovifanya si vitu ambavyo ni sahihi. Sasa zipo mbinu ama njia ambayo inaweza kukufanya kuepusha ama kuondosha kabisa nguvu za giza. Endapo ukitumia kitu hicho, basi na mchawi hawezi kusogelea nyumba yako wala chumba chako. Kitu cha kufanya hapa ni lazima uweze kuhakikisha kwamba umeweza kupata mkaa pamoja na maji. Kwa hapa nitakufundisha kwa kutumia njia ya mkaa pekee, lakini pia nitakufundisha kutumia mkaa na maji. Jambo la kwanza, hakikisha unaweza kupata kichupa kile cha dasani ambacho kinakuwa kina mfuniko. Ninapozungumzia dasani ni ile chupa ya maji, ile ndogo ile ya maji inayouzwa shilingi 500 yale. Uweze kupata chupa hiyo ambayo ni nyeupe. Baada ya kupata chupa hiyo, kitu kingine ambacho utakiwa kipate ni mkaa. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba umekwisha kupata vitu hivyo, hakikisha una maji yako pembeni. Tunaingia hatua ya kwanza ya utengenezaji wa dawa hii ambayo inadhibiti nguvu hizo za giza na inadhibiti wachawi. Hii ni kiboko ya wachawi na ni kiboko ya ushirikina. Kwa mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na wachawi ndani kwake hapati usingizi ulio mzuri, anapata usingizi wa mang'amung'amu kutokana na wachawi ama washirikina, tumia njia hii, inadhibiti nguvu hizo. Hatua ya kwanza, chukua mkaa wako, hakikisha unaweza kuusaga usagike vizuri. Utakachokifanya, utachukua ule mkaa wako na kuweka katika nyumba yako ama chumba chako unachoishi ama ulichopanga. Lakini kama ni nyumba uliojenga au umenunua, ni nyumba yako mwenyewe au hujapanga, hakikisha unaweka nyumba yote nzima. Lakini kama umepanga chumba kimoja ama ni chumba na sebule, hakikisha unanyunyizia. Weka kwenye pembe zote zile za nyumba ndani ya chumba hicho ulichopanga. Hakikisha unapoweka unongoneze maneno, kwa sababu hapo unatumia ni unga wa mkaa, ni unga ambao ni asili kabisa, kwa sababu mkaa ni asili. Huu ni mkaa unaotokana na miti ama mimea, ni mkaa ambao ni asili, ni mkaa ambao haujapita kiwandani, na mkaa huwa una nguvu ya kuweza kufukuza mambo yote yale mabaya na mambo yote ya kishirikina. Kwa hiyo tumia mkaa huo. Baada ya kisha kwamba umekwisha kumaliza kuweka mkaa, basi nenda zako ukaweze kupumzika na uweze kulala. Kwa siku utalala usingizi mzuri bila kuwa na mang'amung'amu wala fujo yoyote. Hakikisha umelala vizuri kabisa, jifunike shuka yako, hata kama usipojifunika hakuna shida. Hatua ya pili ya kuweza kudhibiti nguvu za giza ama ushirikina ama uchawi, kwa mtu yoyote, kama unahitaji labda uweze kumuona mchawi huyo ni nani ama huyo mshirikina ni nani, chukua ule unga wa mkaa na kisha weka katika ile dasani niliyokuambia kwamba uweze kuiandaa. Hii ni dasani ama chupa ndogo ile ya maji inayouzwa shilingi 500. Chukua chupa hiyo ya shilingi 500 uweze kuweka unga huo wa mkaa katika chupa hiyo. Baada ya kuweka, hakikisha unaweka maji. Weka maji kiasi. Hakikisha unaweka maji kwenye hiyo chupa. Baada ya kumaliza kuweka maji, tikisa, uhakikishe kwamba imeweza kutikisika vizuri na imeweza kuchanganyikana. Baada ya kumaliza kuchanganyikana, chukua ile chupa yako ya maji. Hakikisha unanyunyizia chumba chako chote kwa ndani.
Kama umepanga chumba kimoja, nyunyizia. Unaweza ukatumia njia nzuri ya kunyunyizia, ukatoboa pale juu ya mfuniko. Baada ya kumaliza kutoboa ukanyunyizia. Ukiwa unanyunyizia, hakikisha unanongoneza maneno. Baada ya kumaliza kunyunyizia chumba chako chote, basi unaweza ukalala. Lakini kama ni nyumba ambayo ni kubwa, ni nyumba yako uliyojenga mwenyewe, au umepanga nyumba kubwa, una familia, weka nyumba yote nzima na kisha uweze kulala. Hii ni kiboko ya wachawi. Hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kuja kusumbua wala kukuumiza kichwa. Na ndio maana utaona baadhi ya watu katika biashara zao, unapofungua zile drawer zao, baadhi yao unakuta wameweka mle mkaa ama ule unga wa mkaa. Mkaa una nguvu kubwa kwa sababu Mungu ametupatia tuweze kutumia. Lakini kama bado tu utashindwa kufanya hivyo vyote, unaweza ukatumia kipande cha mkaa, ukachukua kile kipande cha mkaa ukakiweka katika pembe zote za chumba chako, kulia, kushoto na hizo pembe zingine hizo mbili zinazobakia, kwa sababu chumba kina pembe nne. Vyumba vyetu vingi vina pembe nne. Hakikisha unaweka pembe zote zile za kuzunguka ndani ya chumba chako. Baada ya kumaliza unaweza kulala. Hapo ndugu yangu ni kikomo cha wachawi. Mchawi hawezi kuingia. Na kama utakuwa umenyunyizia kwa kutumia maji pamoja na unga wa mkaa, maana kwamba akija mchawi utamuona. Kama unahitaji umuone, hakikisha unachanganya kwenye maji, na baada ya kumaliza kuchanganya ndipo uweze kunyunyizia. Ni vizuri ukichangia katika chupa na ukitikisa. Baada ya hapo unatoboa, unaanza kunyunyizia. Niliwahi kufundisha somo hili hapo nyuma. Niliwahi kufundisha somo hili. Kwa hiyo mimi nakusihi, kama unahitaji kuweza kumuona mchawi au umekuwa ukisumbuliwa na nguvu za giza, hakikisha unatumia njia hiyo kwa ajili ya kudhibiti nguvu hizo za giza. Lakini pia nakupatia njia nyingine ambayo pia ni inafanana kama hiyo. Yenyewe hii utatumia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu nadhani kinafahamika, imekuwa ni kitu ambacho ama ni kiungo maarufu sana hapa nchini na hata nje ya nchi. Kiungo hiki mara nyingi hutumiwa katika kutibu maradhi mbalimbali ya mwanadamu. Ukija katika matibabu ni kitunguu ambacho kina uwezo wa kutibu magonjwa mengi sana ndani ya mwili na nje ya mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile kitunguu saumu Mungu amekipatia uwezo wa kuweza kuondosha mapepo, majini na ni kikomo cha wachawi. Kama jini mwenyewe ananyosha mikono juu ya kitunguu saumu, je, mchawi ni nani? Mchawi ni mtu mdogo sana ambaye anaweza kuondoka kwa haraka. Sasa ambacho utakiwa kifanye, chukua kitunguu saumu chako kile uweze kukisaga. Baada ya kumaliza kukisaga, weka chini ya uvungu wa kitanda chako, kisha lala. Kupitia harufu ile ya kitunguu saumu itakapokuwa inazidi kuenea mle ndani, mchawi aweze kusogea. Ataona kuna mwanga mkali sana na kuna ulinzi mkubwa sana. Yaani hata kwa kiona kana kwamba kuna malaika pale kawasha moto na wamelinda amezunguka kile chumba chote. Lakini bado unawezekana usiweke chini ya uvungu, ukachukua zile punje kadhaa za kitunguu swaumu ukaweka kila pembe ya nyumba yako kwa ndani. Baada ya kumaliza kuweka, lala. Hata usiponong'oneza maneno yoyote, wewe weka. Kitunguu swaumu kina uwezo mkubwa sana hata katika biashara. Ndio maana unaona kitunguu swaumu kinavuta pesa. Ambacho utakiwa ukifanya wewe, hakikisha tu kitunguu swaumu chako kile umeweza kukimenya, kama utakiweka kama punje. Lakini kama hauhitaji kukimenya, kisage jinsi kilivyo, alafu kisha weka. Baada ya kuweka, tulia na uweze kulala. Utalala usingizi mzuri na usingizi mnono kabisa usiokuwa na usumbufu. Nimefundisha video hii leo, itakuwa ni mara ya tatu nafundisha video hii, na ni video ambayo wengi wao waliofanya wamepata matokeo mazuri, wameondokana na nguvu hizo za giza, na baadhi yao wamekuwa wakitembea wengine na vitunguu swaumu kutokana kwamba mazingira wanayoishi, wengine wanaishi katika mazingira ambayo ushirikina ni mwingi, uchawi ni mwingi, na wengine mapepo ni mengi maeneo, baadhi ya maeneo hapa ulimwenguni. Kwa hiyo wanapokuwa na kitunguu swaumu kunakuwa hakuna shida yoyote kabisa. Kitu kingine, unaweza ukatumia chumvi ya mawe. Pia chumvi ya mawe ina nguvu ya asili kwa sababu ni chumvi ambayo haijapita kiwandani, ni chumvi inayotoka chini. Ni chumvi hii pia ina madini mengi na ina uwezo wa kuepusha ama kuondosha mapepo pamoja na ushirikina ama uchawi. Kwa chumvi ya mawe, utachukua chumvi yako ya mawe, utaweka upande wa kulia wakati unaingia mlangoni ndani ya chumba chako na upande wa kushoto. Kisha utanongoneza maneno baada ya kumaliza kuweka, au unaweza ukanongoneza maneno ukiwa unaweka.
Juu ya ulinzi. Chumvi ya mawe hufanya kama unavyohitaji wewe iweze kufanya, ndivyo inavyofanya. Kwa hiyo weka ndani ya nyumba yako pembe zote kwa ndani, ukianzia upande wa kulia kisha unaenda upande wa kushoto, na utakapoenda katika pembe zingine kisha unaanzia upande wa kulia unaenda upande wa kushoto. Baada ya hapo unaenda kupumzika, utaenda kulala. Hakuna kitakachokukumba, hakuna ushirikina wowote wala uchawi wowote. Nikusii, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine.